Familia ya David Saitoti, jamaa aliyepoteza familia yake pamoja na mfanyikazi kwenye mkasa wa moto eneo la Mashuuru, kaunti ya Kajiado, imeanza mipango ya mazishi.
Na watu watano wakiwemo mama na wanawe walifariki katika mkasa huo. Mary Nyambura na taarifa hiyo.
Mita chache kutoka eneo la mkasa wa moto uliosababisha maafa ya jamaa wanne wa familia moja, jamaa na marafiki wamekongamana nyumbani kwa wazazi wa David Saitoti, eneo la Mashuuru, Kajiado Mashariki kwa maombolezi. Kwa upande mmoja, wazee wa kijiji wameanza kujadili mipango ya mazishi huku wakitarajiwa hivi karibuni kuweka tarehe maalum ya mazishi.
Kwa sababu ya uchunguzi ya serikali bado hatujakuwa na siku kamili ya mazishi, japo kuwa tumeongea na government pathologist na wamesema tunaweza fanya postmortem ya miili pamoja na DNA Jumatatu.
Na kama kaunti tumepoteza mfanyikazi mashuhuri ambaye alipenda kazi yake, na tumekuja kusimama na familia hii kwamba tuko pamoja nao katika janga kama hili.
Japo jamaa wamefika hapa, David anajaribu kukubali yaliyojiri. Watoto wake watatu na mkewe walifariki kwenye mkasa wa moto siku mbili zilizopita. David mwenye umri wa miaka 39 akitaka chanzo cha moto huo kibainike.
Kama ingewezekana ifuatwe kabisa kwa undani, nijue kenye iliwaua. Juu ni uchungu sana kupoteza familia yangu yote, nimebaki peke yangu. Naambiwa DNA inatakikana 150,000 na mimi sina chochote. Hata pesa nilikuwa nayo juu mimi ni mfanyikazi wa biashara ndogo hapo Mashuuru. Pesa kidogo niko nayo juu ni ile tu ya at least ingeniamshia kazi, imechomeka yote kwa hiyo nyumba.
Maafisa wa upelelezi wanaendelea na uchunguzi huku familia hii ikitoa wito kwa wasamaria wema kuisaidia kugharamia mazishi ya wapendwa wao. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen.